Siku ya tano tunaendelea kumtafuta Bwana J na Mfekenyuzi. Nipo katika kibarua changu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Jambo Food Products, na kwa upendeleo zaidi niko na Jambo Maji, Jambo Power Energy, lakini pia niko na Jambo Sweet. Hizi ni pipi tamu sana ambazo zinanichangamsha kidogo, lakini pia bila kusahau Jambo Ice Cream. Lakini kuna watu wa Tigo, mtandao bora kabisa Tanzania, ambao wamenirahisishia mimi mawasiliano kuhakikisha kwamba Bwana J anapatikana vilivyo. Sasa kwa mara nyingine nimeingia tena mtaani na hapa nipo katika mtaa wa soko ya Nguzo 8. Hiyo yote katika kuhakikisha kwamba Bwana J anapatikana. Ameonekana maeneo haya.
Binafsi nipende kutoa, nina masikitiko sana baada ya kusikia Bwana J kafanya tukio Jambo FM. Binafsi nimeumia sana.
Bwana Juma.
Na baada ya kusikia kuna dau limetangazwa na Jambo FM kupitia Bwana J, mimi natembea na karatasi kila siku. Yaani kila siku mwanangu.
Nimependa. Okay, baada ya kusikia hilo dau, umeelewa? Alafu pia umefahamu kwamba ni Bwana J. Ushakutana naye popote au ushamuona au kusikia chochote kuhusu yeye?
Jana nilikuwa mita fulani hivi nakula usiku, nikamwona jamaa fulani kaingia kapiga koti fulani jeusi. Alafu nikasema, mbona kama huyu Bwana J? Nikacheki simu imezima chaji sababu nilikuwa nipiga picha ile karatasi. Nikasema nafanyaje? Sasa ile katika harakati za kuangalia mwana simuoni tena. Nikasema mbona kama dau ile kama sio la kwangu vinafanyaje? Kwa hiyo nilipogundua jana nimefanya kosa la kuacha karatasi, nikasema mimi natembea nalo daily.
Kwa babu ulimuona huyu huyu?
Bwana J, japokuwa sina
Sawa, uko mkini sana. Kwa hata ukusema hata kunipigia hata simu babu 92 nukta nanili 92 point sawa, yaani milioni 100 kasoro 8. Washindwa hata kupiga simu mnyama.
mshikaji, hiyo tunasema ni nusu beti, yani huwezi kumshtua mtu kwa haraka haraka hivyo mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi niko makini na Bwana J, na popote nitakapoona Bwana J, nafikiri kabla taarifa nitataka nimshike mwenyewe.
Hiyo jana ilikuwa mitaa ipi?
Ilikuwa mida fulani ya Safe Hotel hapo maduka mengi, tunapenda kukaa vijana wengi tunakula kula pale.
Kwa Jose, na maarufu kwa Jose, kwa Jose Chips.
Okay, kwa Jose Chips.
Si ndio hapo napopasemea.
Sasa inabidi ukazane mwanangu ili kuhakikisha kwamba dau unaondoka nalo.
Ndio maana niliweka msisitizo wa kutembea na karatasi langu, yani kwamba popote nitakapo.
Sasa mimi naomba niulize hivi, kwa mfano kama nikimshika hii hela nawekewa benki au napewa mkononi kabisa, yani live unakuja?
Sasa sikia mwanangu, acha kufanya. Wewe hakikisha Bwana J tunampata. Tukishampata mengine chap kwa haraka. Kwamba wewe hujamuona kokote.
Sema nikimcheki hapa alikuwa amefanya hivi. Yaani hapa alikuwa yani unajua na mtafakari hapo, sijui alikuwa amevaa kofia, sijui miwani. Sema nini? Itaweza tu oya oya.
Wewe hujamuona kokote yani.
Mimi sijai kumuona. Ila mimi nikimuona yani niwe nambahatisha, niwe ni yeye awe sio yeye, uhakika ndo utaupatia jambo, yani nitamleta kabisa hivi. Wewe sio wewe, mimi safi.
Basi sasa mimi nashukuru sana nangu, mmetisha na siwachi kizembe na Jambo Power Energy hapa. Kwa hiyo mnaweza mkashushia.
Safi sana.
Basi poa, wakati mwingine.
Sasa haina noma.
Amina.
Poa.